Nikidhani tokea siku ya Jumatano wakati tumemaliza mechi ya Marumo hatuja fanya mazoezi tena. Leo tutafanya mazoezi jioni, tuangalie wachezaji wenyewe wanaweza wakatumika kesho, lakini kitu chenye nataka kuwahakikishia ni kama tutaingia na wachezaji wote wenye tunaamini kama wanaweza wakatupatia matokeo. Kitu chenyewe tuna uhakika tu kwa hii dakika ni Djigui Diarra na Khalid Aucho wenyewe watatumika kwenye mechi ya kesho. Umoja kutokana na sababu za yenye ziko nje ya uwezo wetu, wengine kutokana na majeraha yenye amepata mechi ya Marumo Gallants na ikatubidi agombolewe wakati wa mechi inaendelea, lakini wengine wote wako vizuri na tunaamini after mazoezi ya leo tutakuwa na clear idea ya nani atatumika kesho. Kitu chenye tunaamini mchezo utakuwa mgumu kuliko michezo yenye tumecheza kwenye ligi, lakini hatuwezi kwenye hii hatua tumefikia kujikita nyuma ya fatigue kwa kusema tutafute excuses. Sisi tunaamini kama kesho tutafanya nguvu yote yenye inawezekana kwa uwezo wenye tunao na pia na tunajua kama tuna uwezo kwa kusema tuhakikishe kama tunafanya performance nzuri na tunaenda hatua ya kufuata na pia ni hatua kubwa ya finali. Kizani motivation ni kubwa, motivation ni kubwa sana. Sio motivation ya kusema kama tuende kuchukua treble, lakini ni motivation juu ni nusu finali, ni motivation juu kule mbele kuna kikombe chenye tumepata mwaka jana. Tumeona furaha ya watu, tumeona furaha na sisi wenyewe. Nikizani gisi nimesema mbele ni kombe lenye tunaheshimu. Ndio maana tutafanya nguvu yote kwa kusema tuhakikishe performance ya kwetu inakuwa nzuri kesho. Swali lingine. Nikizani kuruhusu goli sio jukumu la defenders, nikizani ni jukumu la wachezaji wote. Na pia naamini kama goli zenye tumeruhusu mechi ya Marumo wala mechi ya Dodoma ni circumstances ziko different. Kabla ya hapo tulikuwa tunafanya mechi karibuni sita tunacheza bila kuruhusu goli, lakini nadhani ni kuongeza umakini, ni kuongeza communication na pia ni kuongeza juhudi za kutafuta mpira kuanzia wachezaji wa mbele. Gisi nimesema mechi ya kesho ni mechi ya knockout. Mechi ya knockout, na nadhani kama Singida najua kama amejipanga, naamini kama ni mchezo wenye hautaangalia yale matokeo yenye yamepatikana mbele. Ni mchezo wenye itakuwa completely different. Juu nikidhani kesho ni mwisho wa season. Mwenye akifungwa kesho ni mwisho ana season yake inakwisha. Sasa ni kusema kama ni mtu mwenye hana cha kupoteza, atakuja kwa nguvu zote. Ndio maana nasema kama mchezo wa kesho utakuwa completely different na utakuwa mgumu zaidi kuliko michezo yote yenye tumecheza nao, wala hata mchezo yenye tumecheza uwanja wa Liti, nikizani wiki tatu zenye zimeisha. Lakini kwa hicho kwa kila kitu tunapaswa kujiandaa na tunaamini kama tuko ready kwa hiyo.